Nakushukuru sana. Kama ambavyo umesema ni habari za mtandaoni, nachoweza kusema ni kwamba moja na ya msingi kabisa, habari hizi zipuuzwe katika kiwango kikubwa kabisa, kwa sababu mtu ambaye amesema kwanza hana uhalali wa alichokisema. Ni mtu ambaye hivi karibuni amekuwa na desturi ya kudandia hoja. Kila jambo zuri linalofanywa amekuwa akidai yeye ndio muasisi wa jambo hilo. Mtu anayeshindwa mara zote huwa anapenda kuchukua sifa hata katika mambo yasiyomhusu. Nikizungumzia hili la ndugu rais kusamehe wafungwa, mchakato wa kusamehe wafungwa uko kwa mujibu wa katiba, na wafungwa wamekuwa wakisamehewa baada ya vigezo fulani muhimu, kwamba mchakato wake umekidhi masharti ya msingi ambayo mtu unaweza kusema huyu anastahili kupewa msamaha. Uko mchakato wa kikatiba na rais ana mamlaka hayo, amepewa hayo mamlaka kwa mujibu wa katiba. Anamsamehe yule ambaye ameona anastahili msamaha baada ya mchakato maalum madhubuti kabisa kukamilika. Hili si jambo la kubahatisha, hili si jambo la mtu anasema amemshawishi rais. Haifanyiki hivyo. Huyu mzee ambaye amezungumza kwamba hii ilikuwa ahadi yake wakati wa kampeni ni mzee ambaye ameshakuwa amehudumu kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipindi Babu Seya anafungwa, huyu mzee alikuwa waziri mkuu. Tena hakuwa waziri mkuu, alikuwa waziri mkuu mwenye nguvu sana. Kama alijua Babu Seya labda hakutendewa haki kwa namna yote, kwa fikra zake, angaliweza kumshauri rais wake kipindi hiko kwamba huyu mtu hastahili kufungwa, asamehewe. Kashindwa kuzuia asifungwe, kashindwa mwaka wa kwanza kumshawishi rais wake amsamehe, mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, miaka mingi imekwenda, ameshindwa. Leo mtu ambaye hakuwa sehemu ya uamuzi wala hakuwa katika nafasi nyeti ya uongozi wetu wa serikali, ndugu Magufuli kipindi hicho alikuwa waziri wa kawaida tu. Baada ya tafakuri ya kina, tathmini jadidifu ya miaka miwili, akaona katika watu ambao wamejirudi, huyu anastahili msamaha. Oh, huyu mzee anaibuka, oh, nilifanya mimi. Huyu mzee aache hizi tabia za kizandiki, tabia za kinafiki. Watanzania wanataka upinzani unaojenga hoja na sio upinzani unaorukia hoja zisizowahusu. Tumpuze.